Wanasiasa wanaonuia kuwania uchaguzi wana saa 24 pekee kuandaa mikutano ya kuchangisha pesa ama kutoa michango yao kama ilivyoratibiwa kwenye sehemu ya 26 ya sheria za uchaguzi. Tume ya uchaguzi inasema mtu yeyote atakayepatikana akichangisha fedha ama kutoa michango kwenye mikutano ya Harambee baada ya tarehe 9 mwezi huu atazuiwa kushiriki kwenye uchaguzi mkuu ujao. Chebukati, ambaye alikutana na maafisa wa Baraza la Taifa la Makanisa, alisema mipango yote ya uchaguzi mkuu ujao inaendelea vyema na kwamba kutakuwa na shughuli ya mwisho ya kuwasajili wapiga kura mwezi Machi mwaka ujao baada ya fedha kutolewa kwa shughuli hiyo.
Muda wa kuchangisha fedha kwa waniaji nyadhifa za kisiasa wanaonuia kushiriki kwenye uchaguzi mkuu ujao unakamilika hapo kesho. Tume ya IEBC tayari imetoa tahadhari kwamba chini ya sehemu ya 26 ya sheria ya uchaguzi, wale ambao watapatikana wakikiuka kifungu hiki hawataruhusiwa kushiriki kwenye uchaguzi mkuu ujao.
Sisi tunafuata sheria. Sheria inasema 8 months to election, Harambee must stop. That's in the law. Now, to enforce the law, it's now within the hands of the DPP. That is for him to enforce them.
Akiongea baada ya kukutana na viongozi wa kidini wa Baraza la Taifa la Makanisa huko Limuru, kaunti ya Kiambu, mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati alisema tume hiyo imepokea shilingi bilioni 8 zaidi na itaandaa shughuli nyingine ya kusajili wapiga kura mwezi Machi mwaka ujao kabla ya kuanza kudurusu sajili ya wapiga kura.
Giving us an additional sum of 8 billion, part of which then we shall use once it goes through the supplementary one process in Parliament. That's the money we are going to use, part of it for the second phase of the voter registration.
Viongozi wa kidini wakihimiza tume hiyo ya uchaguzi kuhakikisha uchaguzi mkuu mwaka ujao unaandaliwa kwa njia ya uadilifu pasipo na kasoro zozote ili kuwapa Wakenya imani kwenye matokeo ya uchaguzi huu.
With all the promises of any economic model and all the promises being made, it makes us think that Kenya by December 2022 shall be a little heaven. But with the promises of 2017, are we there? The promises made in 2013, are we there? How about those made in 2007, are we there? Or 2008 and 2002, we are still not there.
We hope that the servers will not be far away land because we can host them here in Kenya. The Commission to try and look backwards. If there are decisions that you made earlier that require quorum, that those are ratified by the full commission.
Zainab Said, Darubini.